Haujambo mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo ya Mtia Moyo kuhusu mahusiano na maisha. Wakati huu nakuletea mambo 7 ambayo ukiyazingatia utaimarisha mahusiano yako ili kuepuka kuvunja mahusiano pasipo kutarajia. Karibu na tuwe pamoja. Jambo la kwanza, mvumilie mpenzi wako. Epuka kumlazimisha mpenzi wako kufanya kitu ambacho yeye hakifurahii au ambacho kipo kinyume na matakwa yake. Acha kila kitu kifanyike kwa wakati sahihi. Hakuna haja ya kuharakisha mambo katika mahusiano. Watu wengi hawana uvumilivu kwenye mahusiano na hii hupelekea ugomvi wa mara kwa mara. Epuka kukosa uvumilivu kwa mpenzi wako. Ikiwa kuna sababu ya msingi, uwe mvumilivu. Jambo la pili, jitahidi kumwelewa mpenzi wako. Kuwa mwelewa katika mahusiano yenu. Jaribu kuamini kile ambacho mpenzi wako anakuambia. Mfano, akikwambia leo hana pesa ya kukununulia vocha, au muda uliopiga simu alikuwa amelala, au jambo lingine lolote lile, basi mwelewe. Usianze kulalamika na kumgombeza. Yeye pia ni binadamu kama wewe. Kuna wakati anachoka na anahitaji kupumzika, na kuna wakati pia anakosa au kupata. Hivyo namna yoyote ambayo anakuelezea na yenye ukweli ndani yake, basi mwelewe. Usigombeze na kuhitaji kila wakati awe fit, awe katika hali ya kuwa tayari kufanya lolote unalolitaka. Hapana, uwe mwelewa, mwelewe mpenzi wako. Jambo la tatu, siku zote samehe na kusahau. Kusamehe ndiyo msingi mkuu katika mahusiano. Hakuna binadamu asiyekosea. Kikubwa ni kusameheana tena na tena. Pia epuka kukumbushia mambo yaliyopita ambayo mpenzi wako alishakufanyia pale mnapogombana. Mnapogombana kwa sababu ya kupishana kwa jambo fulani leo, usiwe mwepesi kukumbushia yale ya zamani ambayo tayari alishakiri kuwa amekosea. Usiyakumbushie wakati mwingine. Kwenye mahusiano unapokuwa umeingia, jua umeingia kujitolea, kuwa na moyo ambao utabeba mambo mbalimbali, hasa katika hiki kipengele cha kusamehe. Jambo la nne, mjali na kumtunza mpenzi wako. Hapo simaanishi eti uende benki au kwa rafiki zako kukopa hela kisha uende kumnunulia mpenzi wako vitu vizuri na vya gharama au umpeleke sehemu za kifahari. Hapana. Ninaposema mjali na kumtunza mpenzi wako, ninamaanisha fanya kile kidogo kinachoendana na uwezo wako mfukoni. Kama mpenzi wako ni mwelewa, basi atakupenda na kukuelewa na hicho kidogo ulichonacho. Kama ambavyo nilikuwa nimesema katika jambo la pili, jitahidi kuwa mwelewa kwa mwenzi wako. Basi katika hili jambo la nne pia, kama una kile kidogo ulichonacho mpenzi wako, kwa sababu tayari anajua anatakiwa kuwa mwelewa, basi katika hili pia atakuelewa. Kwa hiyo unavyohitaji kumjali na kumtunza, simaanishi katika mipaka ya kifedha. Hapana, unahitaji muda, unahitaji mambo mengi ambayo utahitaji kuyafanya, ambayo utakuwa unakuwa unamjali na kumtunza. Kunahitaji somo lake ambalo nitakuja nalo. Endelea kunifuatilia kila siku katika chaneli yangu ya Mtia Moyo ili uendelee kujifunza vingi. Jambo la tano, dumisha mawasiliano na mpenzi wako. Jitahidi kuwa karibu na mpenzi wako mara kwa mara kupitia mawasiliano. Mpigie simu na mtumie ujumbe mfupi, na maanisha SMS, angalau mara 2 kwa siku. Usiruhusu mpenzi wako aanze kukumisi. Kuwa karibu naye kadiri uwezavyo. Kuna watu ambao anasubiri mpaka mwenzi wake amtumie message. Wakati mwingine hata kama uko busy, tenga dakika 2 au 3, mtumie message 2 au 3, akikujibu hali iko safi, basi endelea na majukumu yako. Si kwa sababu uko busy unaziona message zake haujali. Kuna wakati ambapo utazitafuta hizo SMS usizipate. Kuna watu ambao wanahitaji japo apate nafasi ya kutumia message japo moja tu, lakini wanakosa. Kwa nini wewe kama mwenzi wako anakutumia message na haujibu kwa maksudi? Sio vizuri na haipendezi. Dumisha mawasiliano na mpenzi wako. Hilo litasaidia sana kuimarisha mahusiano yenu. Jambo la sita, kuwa mwaminifu na mwenye imani kwa mpenzi wako. Unaweza kuwa mbali naye kwa kipindi fulani, lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kuanza kumuhisi vibaya mpenzi wako. Unaweza ukadhani mpenzi wako anakusaliti, hivyo ukajikuta na wewe unaanza kutembea au kutoka kimahusiano na watu wengine, kitu ambacho si kizuri kabisa. Cha msingi ni kupambana na dhana potofu kama hizo kwa kuziondoa akilini mwako. Kama kweli unampenda mpenzi wako, basi mwamini na kuwa na imani naye. Na kusihi tena, kuwa mwaminifu na mwenye imani kwa mpenzi wako. Usipokuwa mwaminifu, huwezi kufika mbali.
Usipokuwa na imani kwa mpenzi wako, huwezi kufika mbali. Kuna wakati lazima utajikuta unafanya tofauti na unavunja mahusiano yako kwa mikono yako mwenyewe ukiwa na akili timamu. Haipendezi. Jambo la saba, epuka kusikiliza umbea na maneno maneno kutoka kwa watu wengine kuhusu mahusiano yenu. Nisikie vizuri. Epuka kusikiliza umbea na maneno maneno kutoka kwa watu wengine kuhusu mahusiano yenu. Mara nyingi umbea na maneno maneno huenezwa na watu wasio na kazi za kufanya au watu wasiopenda kuwaona mkiwa pamoja. Watu hawa huwa hawana nia njema na mahusiano yenu. Mwingine ataona wivu jinsi mpenzi wako anavyokutunza na kukujali, kwa hiyo atasambaza maneno ili kuvuruga mahusiano yenu. Zibeni masikio kwa watu kama hawa. Inawezekana umeshashuhudia rafiki yako, kaka yako, dada yako, ndugu yako, mahusiano yake yakivunjika kwa sababu ya maneno ya watu wasiopenda jinsi wanavyojaliana. Leo hii tuna mawifi, tuna dada, ndugu ambao wakati fulani huingia wivu kwa kuona jinsi wewe ambavyo unapitia wakati mzuri kwenye mahusiano yako, vile ambavyo mnatembea pamoja, vile ambavyo anakujali, anazungumza maneno mazuri, hakusemei vibaya kwa watu, akikutana na watu anakusifia na kusema yale mazuri yako na kukufichia ubaya. Watu basi wanaingia kuona kero, wanaanza kukuonea kama ni wivu, mwishowe wanaanza kusambaza maneno mabaya. Sasa kama jambo la sita la kuwa mwaminifu na mwenye imani kwa mwenzi wako halipo akilini mwako, basi utaingia hasara kwa kuanza kusikiliza maneno ya watu. Watu watakwambia yule mwenzi wako kule aliko anafanya hivi, kule aliko amefanya kile. Utaanza kulia na kuhuzunika, unaanza kuwaza kwa nini anafanya hivi, lakini kumbe ni maneno tu. Mwisho wako unaamua kumwacha, unamtenda vibaya. Baadaye maisha yameshaharibika, ndipo unakuja kujua kwamba mpenzi wako ulimwonea, mpenzi wako ulimfanyia kitu ambacho sicho. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, jifunze mambo haya saba yakusaidie kuimarisha mahusiano yako kuanzia hapa ulipo leo na kuendelea. Jitahidi sana mahusiano yako yakawe imara. Mungu anapenda watu ambao wanajaliana, mahusiano yenye nguvu. Acha kuona fulani ilikuwa hivi na fulani ilikuwa hivi, basi na wewe iwe hivyo. Hapana, wewe ni wa tofauti. Imarisha mahusiano yako. Usichoke kunisikiliza, endelea kunifuatilia, subscribe channel yangu, kisha gusa alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa kila wakati ambapo ninaweka masomo mengine. Utaimarisha maisha yako na mahusiano yako pia. Karibu Mtia Moyo, sauti ya upendo. Bye bye, kila la heri.